King Nyorobi, tangu kutokee taarifa inayomhusu makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi, na akawa ametoa barua ile kupitia akaunti yake ya Instagram na ikawa imesambaa, imeleta minong'ono mingi sana ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Sasa imekuwa ni gumzo kubwa hasa kutokea kwa makamu wa rais kutangaza kujiuzulu wadhifa wake wa utumishi wa umma, yani wadhifa wake wa kuwa makamu wa rais kujiuzulu ama kustaafu kuwa mtumishi wa umma, lakini pia kustaafu masuala ya siasa. Hiki ni kitu ambacho kimeleta taharuki, lakini pili, watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kwa nini imefikiwa hatua hiyo ya Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kuamua kuachia nafasi ya kuwa makamu wa rais. Sasa baada ya kutoa taarifa ile, kumekuwa na minong'ono mingi sana ya watu mbalimbali na watu tofauti tofauti wakizungumzia hatua yake hiyo ya kuamua kujiuzulu wadhifa wa makamu wa rais, na wengine wamekuwa wakitoa sababu mbalimbali kwamba pengine zinaweza zikawa zimepelekea kwamba yeye kusababisha aidha kupata shinikizo la kujiuzulu au yeye mwenyewe kuona kwamba hafiti kutokana na bosi wake ama ambaye yuko chini yake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuto kuendana. Nini ambacho ninaweza nikakisema hapa ni kwamba kiutendaji kabisa makamu wa rais yeye ni msaidizi wa rais, na maana yake nini? Ni kwamba yeye kazi yake kubwa ni kutekeleza kile anachoagizwa na bosi wake, kwamba bwana wewe kafanye hiki, kafanye hiki, kanisaidie hiki, kanisaidie hiki. Sasa kufika hatua kwa mtazamo tu wa kawaida kwamba makamu wa rais ambaye ni msaidizi wa rais kufikia hatua ya kutaka kujiuzulu au kuchukua hatua ya kujiuzulu, maana yake hakubaliani na kile anachoelekezwa kwenda kufanya au kutekeleza na bosi wake. Ndio tafsiri yake, na pengine kile ambacho kinaendelea ni kwamba yeye hakubaliani nacho. Sasa watu wametoa tafsiri tofauti tofauti kuhusiana na sababu pengine za kujiuzulu, na wamebashiri mambo mengi kwamba hayo inawezekana ndiyo sababu yaliyosababisha Dr. Nchimbi kujiuzulu. Lakini tukirejea katika barua ambayo aliandika, yeye hajatoa sababu gani imemfanya aweze kujiuzulu nafasi hiyo, isipokuwa amesema hivi kwenye barua yake ambayo aliitoa kupitia akaunti yake ya Instagram, paragrafu ya pili ule mstari wa tatu unapoanzia kwenye neno linasema nimejiridhisha. Hapa anasema nimejiridhisha pasipo shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu. Ni ahadi gani aliyoisema? Amesema hapa kwenye hiyo hiyo paragrafu ya pili, anasema paragrafu ya pili mstari wa kwanza anasema tarehe 27 Agosti 2025 nilimwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa nitamsaidia yeye na nchi yetu kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu. Pia nilimhakikishia kuwa siku yoyote akiona anahitaji makamu mwingine wa rais, siku yoyote akiona anahitaji makamu mwingine wa rais, nitaachia nafasi hii. Nimejiridhisha pasipo shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu. Ukifuata hii paragraph, ukaisikiliza vizuri, ukaitafakari namna ilivyo, nini inaonesha ni kwamba Yawezekana kwa kauli ya paragrafu hii, yawezekana Dr. Nchimbi ameona tena pasipo shaka kwa kauli kwa mujibu wa neno lake hapo, tena pasipo shaka kwamba rais anataka mabadiliko. Na mabadiliko hayo ukitafsiri paragrafu hii inaonesha rais anataka makamu mwingine wa rais. Ndiyo maana kwa ahadi aliyoitoa Agosti 27, 2025, yeye ameona sasa ni fursa ya kuitekeleza. Baada ya taarifa hii kuwa imetoka, watu wengi na wale wajuvi wa mambo ambao hawapendi kukurupukia mambo walitamani kusubiri aidha kumsikia Dr. Nchimbi mwenyewe akithibitisha kwamba ile barua ni kweli ni yeye na imewekwa kwenye akaunti yake na ile akaunti ni ya kwake binafsi. Na pili, walisubiri kutaka kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akithibitisha hiki kilichosemwa kwenye ile barua kwamba ametumiwa barua. Bila shaka hii sio barua ambayo ametumiwa rais. Hii ni taarifa ambayo Nchimbi ameitoa kwa jamii ama kwa umma kutaarifu kwamba kuna barua amemwandikia rais. Hiyo barua hatujaiona, na hiyo barua inamhusu rais mwenyewe kwa sababu ni official na ni confidential. Sasa tukasubiri tupate kauli, ikawa tukitegemea rais atatoa taarifa aidha ya kupokea barua hiyo. Jana hiyo hiyo taarifa ikatolewa. Hii taarifa ikiwa imetolewa kwenye ukurasa wa Instagram ya Ikulu Mawasiliano. Inasema hivi: taarifa kwa umma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo tarehe 25 Agosti 2026 amepokea barua ya ombi la kujiuzulu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kuanzia tarehe 4 Septemba 2026. Mheshimiwa Rais ameridhia ombi hilo. Taratibu za kikatiba za kumpata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwingine zitachukuliwa. Imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi ambaye sahihi yake imewekwa hapo ni Balozi Dr. Moses M. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Ni Oktoba 25 mwaka 2026. Na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada tu ya kupokea na kuikubali barua aidha ya makamu wa rais kujiuzulu, basi ana siku 14, 14 days ya kuhakikisha makamu wa rais anapatikana. Kwa namna gani? Pia yeye ni anatoka kwenye Chama cha Mapinduzi, maana yake kupitia mchakato ambao utapitia kwenye Chama cha Mapinduzi atapeleka jina ambalo limependekezwa na ambalo amelipendekeza ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili wabunge waweze kuthibitisha kwamba yule ambaye amempendekeza kuwa makamu wa rais walipitishe jina lake, na bunge likishapitisha basi anapatikana makamu wa rais. Na kwa nini tunasema hivyo? Ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotaka. Sasa labda nikupitishe kwenye baadhi ya kauli ambazo zimechukuliwa na kuonekana kama ni tata. Watu wamekuwa wakizizungumza zungumza sana, wakihisi kwamba hizo pengine zimesababisha makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi kufikia hatua ya kuamua kujiuzulu, pengine zimeonekana matukio hayo pamoja na kauli ambazo amekuwa akizizungumza kwamba hazijafurahisha dola ama hazijamfurahisha bosi wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na watu wamekuwa wakizihisia hizo. Hizi labda nikupitishe tu kwenye hizi kauli na matukio makuu ya Dr. Emmanuel Nchimbi ambayo yamejadiliwa sana na kuunganishwa na uamuzi wake wa kujiuzulu. Mosi, kauli yake kuhusu matukio ya Oktoba 29, 2025. Hii ndiyo iliyokuwa kubwa zaidi na iliyozua mjadala mkubwa. Ilikuwaje? Hili alizungumza siku ya sheria Februari, ilikuwa Februari 2 mwaka 2026 jijini Dodoma. Siku hii alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi siku hiyo ya sheria. Siku hiyo aliunga mkono wito wa rais wa TLS, yani Tanganyika Law Society, Boniface Anyakisye Kajunjumele Mwabukusi wa kusema wa kuacha kabisa, yani kuacha kabisa kujadili hadharani matukio ya Oktoba 29, 2025. Na nukuu hapa alichokisema, alisema hivi: nakubaliana na wito huo 100%. Kuendelea kujadili matukio hayo hadharani ni kinyume na mfumo wa kisheria na haki haitendeki kwa nchi. Inaweza kufungua tena vidonda na kudhoofisha maridhiano.
Haya sasa ya makamu wa rais, ya rais tunamaliza hapo, tunakomea kwanza hapo, afu tutakuja kumalizia kipengele cha mwisho cha rais. Nitaka kusema hivi, kwanza namshukuru sana rais wa Chama cha Wanasheria, ametuasa viongozi kwamba sio vizuri kuendelea kuzungumzia yaliyojiri tarehe 29, kwa sababu tarehe 29 Oktoba, kwa sababu yanatuonesha vidonda na pengine yanaweza pia yasisaidie sana katika mchakato wa haki. Sasa
Oktoba 29, 2025 kulikuwa na kile kilichokuwa kinazungumzwa kuwa ni vurugu na wengine wakiita ni maandamano za uchaguzi, ambapo ripoti rasmi zilisema watu zaidi ya 500 walifariki. Upinzani, mashirika ya haki za binadamu na baadhi ya Watanzania walitaka uchunguzi huru na majadiliano ya wazi. Kuambiwa tusijadili ama watu kuambiwa wasijadili ilichukuliwa na wengine kama ni kukandamiza uhuru wa kuzungumza na kulazimika kukaa kimya. Lakini kauli ya pili ni kauli yake kuhusu majaji na uwajibikaji. Hii ilikuwaje? Ilikuwa hivi, alisema katika mkutano huo huo wa siku ya sheria, Dr. Nchimbi aliwaonya majaji wasitumie uhuru wa mahakama kama kisingizio cha kuepuka kuwajibika. Kuna wakati mahakama na serikali huwa na mvutano. Mawakili na wanasheria wengine waliiona kama ni shinikizo kwa mahakama, wakati serikali ilisema ni wito wa uwazi na uwajibikaji. Lakini kauli ya tatu ama msimamo wa tatu ni kwamba msimamo wake kuhusu marekebisho ya katiba na umoja.
Ndio maana kama nina kitu cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa hebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano ya wadau wote, katiba yenye mwafaka katika taifa.
Ripoti zinaonesha kipindi chake kizima cha miezi 10 ambayo amekaa mamlakani, alikuwa anapaza sauti kuhusu marekebisho ya katiba, ambapo alisema ni wakati wa Tanzania kupiga hatua kwenye mabadiliko ya katiba. Lakini kingine ni kwamba haki ni ufunguo wa amani na umoja wa kitaifa. Alisisitiza kuwa bila haki amani haiwezi kudumu. Ni vitu ambavyo nakupitisha tuone kile ambacho Dr. Nchimbi amekuwa akizungumza, na pengine watu wanazungumzia kwamba inawezekana hizo ni sababu ambazo aidha hazikufurahiwa na baadhi ya viongozi. Lakini kitu cha nne ni kwamba kauli yake kuhusu uvumilivu wa kisiasa. Amekuwa akizungumzia sana masuala ya kuwa na uvumilivu katika masuala ya kisiasa. Kwa hiyo kauli yake kuhusu uvumilivu wa kisiasa na upinzani. Hii ilikuja wakati akiwa anazungumza juu ya amani baada ya uchaguzi. Dr. Nchimbi alisisitiza kuwa serikali ya awamu ya sita inataka uvumilivu wa kisiasa, lakini pia alisema vyama vya siasa na viongozi wajikite katika siasa za sera badala ya siasa za chuki na kejeli. Hayo ni mambo ambayo alikuwa akiyazungumza. Alionya kuwa kutokana na uadui unaoendelea mitandaoni, serikali itachukua hatua dhidi ya wale wanaochochea vurugu na uvumi. Hivi ni vitu ambavyo alikuwa akivizungumzia sana. Kwa nini ilikuwa tata? Upinzani na baadhi ya watetezi wa haki waliona kama ni onyo lisilo la moja kwa moja kwao. Waliita kukazwa kwa kamba dhidi ya uhuru wa kutoa maoni. Upande wa serikali uliona ni wito wa nidhamu na heshima. Hivi ni vitu ambavyo Dr. Nchimbi alizungumza. Kwa leo nataka nimalizie kwenye kitu cha tano, alafu wakati mwingine tutaendelea na kitu kingine. Kauli yake kuhusu uchumi na kazi kwa Watanzania. Nchimbi alipokuwa akitembelea mikoa mbalimbali kama makamu wa rais, alikuwa na msimamo mkali kuhusu ajira na uzalendo kiuchumi. Aliwasisitiza Watanzania na wawekezaji kutoa kipaumbele kwa bidhaa na huduma za Kitanzania. Pia alisema, na nukuu hapa, tusiweke watu kazini kwa urafiki, tuwaweke kwa sifa na uwezo. Serikali haitavumilia ufisadi na uzembe katika utumishi wa umma. Hivi hiki alizungumza Dr. Nchimbi. Kwa nini ilichukulika kuwa ni tata pia? Mosi, wito wa kipaumbele kwa Watanzania ulipokelewa vyema na wengi, lakini wawekezaji wengi wa kigeni waliuona kama ulinzi kupita kiasi na ni kama wao wanakandamizwa. Lakini pili, kauli ya kutoa watu kwa sifa si urafiki. Yaani kutoa watu kwa sifa si urafiki iligusa baadhi ya viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi wenyewe, kwa sababu ilionekana kama anakosoa utaratibu uliopo wa uteuzi. Ndivyo ambavyo watu wengi waliona, na tukumbuke hiki kuwa katika kujiuzulu kwake Dr. Nchimbi hakuunganisha moja kwa moja na sababu hizo. Alisema ni kutimiza ahadi kwa Rais Samia ile ya Agosti 27, kama ambavyo nimejaribu kukuonesha hapo awali wakati tunaanza. Lakini kwa kumalizia tu niseme kwamba Dr. Nchimbi ni mtu ambaye anasifika na kuonekana, lakini pia amekuwa akijitanabaisha kila wakati kwamba yeye ni mtu wa misimamo, akiamua lake bwana ameliamua. Sasa hatujui amesimamia nini mpaka kuamua kujiuzulu katika nafasi yake ya umakamu wa rais. Na kama tunakumbuka, ameshaitwa mara kadhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi katika kamati ya nidhamu, na ameshapewa onyo kwa nyakati tofauti tofauti, na ameshawahi kusikika pia akisema katika misimamo aliyo nayo, kama wanahisi wana CCM kwamba misimamo yake inawakera au misimamo yake Hawaikubali, basi alikuwa yuko tayari wana CCM waweze kumfukuza kwenye chama. Lakini sasa hapa yeye kaamua kujiuzulu kabisa katika siasa, na maana yake kama amejiuzulu katika siasa, hajasema kama anatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kusema tu kwamba ninajiuzulu katika masuala ya siasa, maana yake amejitoa kabisa pia kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kama anaweza akawa na maono mengine ama akawa na future nyingine kuja kuwa kiongozi wa chama ama kuja kuwa kiongozi katika serikali hii ya Tanzania hasa kupitia siasa, basi bila shaka aidha atahitaji kuomba tena kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, au atatumia uga mwingine wa kisiasa ama atatumia uwanja mwingine wa kisiasa wa chama kingine cha siasa ili kuweza kutafuta nafasi ya uongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumekuwa na majina mengi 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 yakitajwa na baadhi ya watu kwamba pengine hao wanatazamiwa miongoni mwao mmojawapo kuja kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Mimi sitaki kusema sana kuhusu ama kutaja majina yao ambayo yamekuwa yakitajwa mara kwa mara. Najua rais ni mtu mwenye hekima kubwa na mwenye mtazamo wa mbele zaidi wa kuona nani anaweza akamsaidia ili hatua iweze kupigwa kimaendeleo ndani ya taifa letu. Mimi ni King Nyorobi na hii ni D&A. Nikutakia wakati mwema, tukutane baadaye.